Bismillahir Rahmanir Rahim. A'izza'i almushahidina wal mushahidati, ahlan bikum jami'an. Ndugu wapendwa, katika halka yetu ya leo tutazungumzia tofauti ya sunna na hadithi. Wengi wadhani kwamba hivi vitu viwili ni kitu kimoja, yani sunna ni hadithi na hadithi ni sunna. Lakini as-sunnatu shay wal hadithu shay'un akhar. Hivi ni vitu tofauti. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tukitoa mfano wa sunna, kilima cha sunna kimekuja ndani ya Qur'an. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Suratul Ahzab aya ya 38 atuambia, ma kana 'ala an-nabiyyi min harajin fima farada Allahu lahu sunnatallahi fil ladhina khalu min qablu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, aya inayo kabla ya aya hii tuliyoisoma, Mwenyezi Mungu anazungumzia kiswa cha Mtume sallallahu alaihi wasallam kumuoa Zainab ambaye alikuwa ni mtalaka wa Zaid ambaye ni mtoto wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kumlea. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anazungumzia kiswa kama hicho. Lakini Mwenyezi Mungu yasema kwamba makana ala nabii min harajin, yani Mwenyezi Mungu anatueleza na kumwambia Mtume kwamba hakuna ubaya wowote kufanya kitendo kama hiko, yani siyo jambo la ajabu. Ndio Mwenyezi Mungu asema sunnatallahi fil ladhina khalau min qablu. Hiyo ni sunna ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala toka walioko nyuma wakiyafanya mambo kama hayo. Kwa hivyo si jambo la ajabu ama si jambo geni, sio bid'a wewe unaoifanya hiyo, la, ni jambo lilikuwa kifanyika toka na kitambo. Kwa hivyo hapa sunnatallahi nini? Sunnatallahi ni kitendo cha ndoa, azawaji. Kwa hivyo hii azawaji, kuoana, ni sunnatallahi, ni kitendo cha ndoa ambao kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekiweka ndani kwa viumbe vyake. Kwa hivyo ni sunna ya Mwenyezi Mungu kwa viumbe vyake. Kwa hivyo tunaposema nini maana ya sunna? As-sunna katika lugha min fi'li sanna. Kwa hivyo katika mifano ya Kiarabu utasikia wanasema kwamba bana alqaumu buyutahum fi sananin wahid, yani watu wamejenga majumba yao mtindo mmoja, yani mfano mmoja, yani nyumba zote zilizojengwa katika mtaa fulani zina mabamba mekundu na design yake ndani ni moja, fi sananin wahid, yani mtindo mmoja. Mfano mwingine wasema Zaidu yamshi ala sunan, yani Zaidi anafuata mfumo fulani. Kwa hivyo maana ya sunna ni at-tariqa, ni mwendo, ni mwenendo fulani, ni mwendo fulani, minhaj, yani ni mfumo fulani unaofuata. Hiyo ndiyo sunna. Kwa hivyo tunaposema sunnatun nabawiyya ni mwendo ambao kwamba Mtume, ni twarika ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ama mfumo Mtume sallallahu alaihi wasallam ameuweka, ama vitendo ambavyo kwamba ameviweka ye mwenyewe Mtume sallallahu alaihi wasallam, maswahaba wakamuona akifanya vitendo kama vile na wao wakaiga. Kwa hivyo hiyo ndio maana ya sunna. Sunna, tukisema sunnatun nabawiyya ni vitendo Mtume sallallahu alaihi wasallam, mfano wa vitendo alivyokuwa akifanya na maswahaba nao kufuatia ni swalatu Eid. Swala ya Eid ni sunna, sunnatun nabawiyya hiyo. Kwa hivyo swalatul Eid Mtume sallallahu alaihi wasallam ameswali, namna ya kuswali maswahaba wakaiona na wao wakawa wanaswali pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Baada ya Mtume tabiina nao wakawa wanafuatia hivyo hivyo, jil baada jil, yani generation to generation, mpaka imetufikia sisi. Kwa hivyo swalatul Eid ni sunnatun nabawiyya, swalatul janaza ni sunna ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hivyo sunna ya Mtume, swalatul janaza, udhiya, kuchinja ni sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndio Saidina Abubakar na Saidina Umar walikuwa hawachinji wakati wa Eidul Adha, ili watu wasione kwamba hii ni jambo la faradhi. La, ni sunna, ni jambo ambalo Mtume sallallahu alaihi wasallam ama mfumo aloweka na maswahaba wakaafikiana nao, mfumo kama ule ukawa unaendelea generation to generation. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema swallu kama raaitumuni usalli, Mtume hakusema swallu kama aqulu lakum, kama raai, kama mulivyoniona nikiswali. Kwa hivyo maswahaba walimuona Mtume sallallahu alaihi wasallam. Baada ya maswahaba naye ikawa inaendelea hivyo hivyo, maswahaba matabiina waliwaona maswahaba wakiswali hivyo hivyo mpaka ikafika kwetu sisi. Kwa hivyo hata swala, namna ya kuswali ni jambo ambalo kwamba halihitaji kuwa maandishi, halihitaji kuwekwa katika vitabu. Yani sunna ni jambo ambalo kwamba Mtume alikuwa akilifanya na kila mmoja akiliona, mkubwa, mtoto, mzee, mtu mzima, yani kila mmoja alikuwa akiliona Mtume akilifanya. Hiyo ndio maana sunna. Sunna ni jambo ambalo Mtume sallallahu alaihi wasallam amelifanya na kila sahaba amemuona Mtume sallallahu alaihi wasallam akifanya jambo kama lile. Na ndio Mwenyezi Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia khudhu anni manasikakum. Hizi ni sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam alizokuwa akizifanya na sisi twachukua kutoka kwake, lakini sio kupitia kwenye vitabu. La. Swala, vipi umejua kuswali? Mimi nimejua kuswali kutoka kwa mamangu, Mwenyezi Mungu amrehemu, na babangu. Imamu al-Bukhari hakujua kuswali kutoka kwenye vitabu, la, amejua kuswali kabla hajatunga, hajakusanya hadithi. Imamu al-Bukhari alikuwa akiswali. Kwa hivyo hii ndiyo sunna ambayo kwamba tulotaka kueleza. Kuna sunnatullahi na kuna sunnatun nabawiyya. Ama hadithi, hadithi ni riwaya. Yani nini riwaya? Yani Mtume sallallahu alayhi wasallam hakutukua hivi vitabu akatuambia haya chukueni hivi vitabu. Yani Mtume sallallahu alayhi wasallam hakuandika vitabu, yani hakuandika hadithi kisha akatuambia haya hizi hadithi zangu chukueni. Halikutokea hilo. Wala Mtume sallallahu alayhi wasallam hakuwaambia maswahaba kwamba andikeni hizi hadithi kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akazirejelea kisha akasema haya ummati wangu chukueni hizi hadithi. Yani mimi nikitaka kutunga kitabu baada kuwa nimeshakitunga ni lazima nikipitie, ni review. Baada ku review kila kitu kiko sawa, ndo hapo nitoe ruhusa kichapishwe na kigawanywe kwa watu. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam hazikuandikwa hadithi akapewa akaambiwa fanya review, kisha baada ya review haya sasa waganyieni watu vitabu kama hivi. Halikutokea jambo kama hilo. Kwa hivyo vitabu vyote unavyoviona, Sahih al-Bukhari, Sahih Muslim, Ibn Majah, vitabu vyote ambavyo kwamba ni vya hadithi, hakuna hata kitabu kimoja ambacho kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alifanya review kisha akasema hiki kiko sawa, haya kweli ni maneno yangu, haya kifuateni kitabu kama hichi ama kiangalieni kitabu kama hiki. Halijatokea kama hilo. Ambapo hadithi twajua kwamba hadithi zimeanzwa kukusanywa mwisho wa karne ya kwanza. Wengi wenu hawajui hadithi zimetoka wapi, mwanzo wa hadithi umeanza vipi. Hadithi zimeanza kukusanywa mwisho wa karne ya kwanza, yani 99 Hijiria, ambayo ilikuwa ni ahdi ya Umar ibn Abdul Aziz, ni ahdi ya Umawiya ambayo ilikuwa khilafa ni Umar ibn Abdul Aziz. 99 Hijiria ndiyo Umar ibn Abdul Aziz aliwahi kuwasikia watu wakizungumza maneno ya Mtume kwamba Mtume alikuwa hivi, Mtume alikuwa hivi, Mtume alisema hivi. Saidna Umar ibn Abdul Aziz kamjilia fikra kwamba kwa nini siyakusanyi haya maneno kwa generation zitakazokuja, watakuwa wenye kusoma na kujua kwamba mtume wao alikuwa akifanya jambo fulani, akisema jambo fulani. Ikamjia fikra kama hiyo na akamrisha kwamba kuwe na diwanul hadithi, kitabu cha hadithi, lakini hadithi zilotungwa ni kidogo, si nyingi. Hiyo ni 99 Hijiria. Na hapo 99 Hijiria hakuna hata sahaba moja, na hata kama walikuweko ni wawili ni watatu, na hata kama walikuweko hao wawili watatu washazeeka, wengine hata washapiswa. Pengine hata ukimuuliza unao hadithi ya Mtume aweza kaisema nusu akabakisha nusu nyingine, hafahamu. Manake akili ishazeeka, hawezi, hana ufahamu mzuri. Kwa Kwa hivyo 99 Hijiria kukaanza kukusanya Diwanul Hadith, kitabu kidogo, kisha baadaye akaja Imam Malik al-Muwatta, kisha ndo wakaja wengineo. Kwa hivyo hadithi zilikusanywa, usidhani zilikusanywa kwa miaka 10 basi ama 12, la, karibia miaka 400, karne 4 kwa kunakusanywa hadithi tu. Al-Baihaqi rahmatullahi alayhi mwenye Sunanul Kubra alikufa mwaka wa 456, mwaka wa 456. Mtume sallallahu alaihi wasallam amekufa 11 Hijiria. Huyu Al-Baihaqi ambaye alikusanya hadithi 456 Hijiria ndo amekufa. Kwa hivyo angalia muda walokufa Mtume mpaka ikafikia kwa Al-Baihaqi ambaye alikufa 456 ni muda mkubwa sana, karne karibia 400 hadithi zinakusanywa. Je, wajua ni kwa nini hazikukusanywa hadithi? Hili ni swali kila mmoja wetu ni lazima ujiulize. Kwa nini hadithi hazikukusanywa wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa mwenyewe yuko hai? Au kwa nini hadithi hazikukusanywa wakati wa Khulafa ar-Rashidin, kina Abu Bakar, Umar, Uthman na Ali? Kwa nini? Kwa nini mpaka ije wakati wa Umar ibn Abdul Aziz? Kwa nini? Sababu, ndugu Muislamu, hadithi rawahu Muslim, Mtume sallallahu alaihi wasallam yasema, la taktubu anni wa man kataba anni ghaira alqur'ana falyamhuhu wa hadithu anni wala haraj. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, la taktubu anni wa man kataba anni ghaira alquran falyamhuhu, musiandike chochote kuhusu mimi, na mwenye kuandika kitu ambacho kwamba sio Qur'ani basi falyamhuhu, na ifute. Mtume sallallahu alaihi wasallam aamrisha kitu chochote kilichoandikwa isokuwa Qur'ani basi falyamhuhu, futeni, wahadithu anni wala haraj, na zungumzeni kuhusu mimi, hapana ubaya wote, hapana makosa yote. Yani Mtume sallallahu alaihi wasallam yuwakataza kwamba kusiwe na kitabu chengine isipokuwa Qur'ani peke yake, na yule aloandika kitabu chengine ikiwa ni hadithi, ikiwa ni nini kuhusu Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume yuamrisha kwamba afute, lakini Mtume awaambia wahadithu anni wala kharaj, ikiwa ni kunizungumza mimi nizungumzeni, hapana makosa yote, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiishi vipi, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akipenda nini, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiishi vipi na majirani, akiishi vipi na wake zake. Zungumza kama vile wewe unavokaa na mwanao, wamuelezea mwanao kuhusu babu yako, ambaye babu yako ama baba wa babu yako ambaye aliokufa hakumuona, umueleze kwamba babu yako alikuwa hivi, alikuwa akipenda jambo hili, alikuwa hana hasira kukitokea jambo hili. Kwa hivyo wahadithu anni wala haraj. Mtume sallallahu alaihi wasallam ambia nizungumzeni kuhusu mimi, wala haraj, wala hapana makosa yote. Na ndio riwaya nyingine kutoka kwa Al-Baihaqi yasema kwamba Saidna Umar ibn al-Khattab, sio Umar ibn Abdul Aziz, Umar ibn al-Khattab khalifa wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, asema Al-Baihaqi asema kwamba Saidna Umar siku hiyo naye alifikiria kuandika sunan, kuwe na kitabu ambao cha sunan, sio cha hadithi, cha sharia, la sunan. Yani na Mtume alikuwa akifanya jambo gani, alikuwa akifanya hivi, alikuwa akifanya hivi, mambo alikuwa akiyafanya Mtume. Saidna Umar akawa ana fikra ya kutunga kuweko na hicho kitabu cha sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akawashauri maswahaba, maswahaba wote wakakubali, wakasema ni wazo zuri hili. Saidna Umar akakaa muda wa mwezi ana swali istikhara kumshauri Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuhusu hilo jambo la kuandika hicho kitabu. Siku hiyo Saidna Umar akawaambia maswahaba, inni kuntu aradtu an aktuba sunan, awaambia mimi nilikuwa nataka niandike kitabu ambacho kitabu chenyewe ni cha sunna na sunnatun nabawiyya. Asema wa inni dhakartu qauman kanu qablakum katabu kutuban faakabbu alaiha wa taraku kitab Allah. Saidna Umar asema kwamba mimi nilikuwa nataka niandike kitabu cha sunna za Mtume, Lakini nikakumbuka kwamba kulikuwa na watu kabla yenu nyinyi, yani Mayahudi na Manaswara, waliandika kitabu, faakabu alaiha, wakawa wenye kushikamana na hicho kitabu, wataraku kitabu Allahi, na wakakiwacha kitabu cha Mwenyezi Mungu. Yani Mayahudi walikuwa na Taurati, lakini mashekhe zao na wanavyoni wao wakaandika vitabu ambao kimoja wao ni Talmud, wakaandika wote, wakawacha Taurati ambayo kwamba ni asli iliyoteremshwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wakafuata vitabu vilivyoandikwa na mashekhe zao. Na Manaswara nao hivyo hivyo, nao wakawata Injili ambayo kwamba ni ya Aramia, Nabii Allah Isa, wakafuata Injili Luka na Injili Matthew. Kwa hivyo Saidna Umar asema mimi nikakumbuka kwamba hili lilitokea kwa walopita kabla yetu sisi, na wakakiwacha kitabu cha Mwenyezi Mungu. Saidna Umar asema wa inni wallahi la albisu kitaba Allahi bi shay'in abadan. Saidna Umar akasema na mimi naapa siwezi kabisa nitangamanishe kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kitu chengine chochote. Yani tosha, hasbuna kitabullah. Haya ni maneno ya Saidna Umar. Saidna Umar alimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye riwaya nyingine, hasbuna kitabullah, kinatutosheleza hichi kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia wa hadha kitabun anzalnahu mubarakun, hadha kitab anzalnahu mubarakun fattabi'uhu wattaqu la'allakum turhamun. Mwenyezi Mungu Subhanahu atuambia na hiki kitabu fattabi'uhu, kifuateni, yani tufuate hiki kitabu wala sio vitabu vingine. Wattaqu, na mujiepushe na mambo ambayo kwamba yatawapeleka katika moto, la'allakum turhamun, ili mpate kurehemewa. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaamrisha tufuate hiki kitabu, lakini riwaya ambao kwamba riwaya zasema athayibu bithayibi jaldu mia warajmu. Hii riwaya ni riwaya, siyo sunna. Ini athayibu bithayibi jaldu mia warajmu, riwaya inasema kwamba mume alooa na mke alooa wanapozini wapigwe mboko 100 kisha wapigwe mawe mpaka kufa. Hii si sunna, hii ni tashrii din, hii ni sheria ya dini sasa, si sunna. Riwaya zasema man badala dinuhu faqtuluhu, mwenye kubadilisha dini auliwe. Hii si sunna, hii ni tashrii din, na ili hali na tashrii dini kama hii ni yapingana na Qur'an. Athayibu bithayib, hukumu ya kuuliwa alooa na aloolewa pigwe mawe mpaka afe, Qur'ani inaipinga. Qur'ani inatuambia azaniyatu wazani fajlidu kulla wahidin minhuma mi'atu jalda. Qur'ani inatuambia kwamba pigwe mboko 100, hakuna kuua. Riwaya inatuambia man badala dinuhu faqtuluhu, mwenye kubadilisha dini auliwe. Hii ni tashrii dini, sio sunna, ambapo Qur'ani inatuambia tofauti na hilo. Qur'ani inatuambia la ikraha fi din, hakuna kutendesha nguvu katika dini. Faman shaa falyumin wa man shaa falyakfur, yule anaitaka aamini na yule anataka kufuru, hakuna kutendesha dini. Kwa hivyo hii si sunna hizi. Tumeifanya kitabu hiki cha hadithi ni tashrii, hiki kitabu cha hadithi ni tashrii dini, na ambapo hadithi ziko na urfi yake. Hadithi ni matukio ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yalotuka katika zama maalumu, wakati maalumu, mambo yalotukia wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakati maalum. Hadithi ziko na urfi yake, na urfi yetu ni tofauti na urfi wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa ardhi kama anavyosema Mtume kwamba ardhi, ukiipata ardhi kwamba ni msitu, ukausafisha msitu, yani ukagharamika na msitu kama ule ukausafisha, hiyo ardhi ni yako. Sasa hukumu kama hiyo hatuwezi kuileta leo.
Tukasema ni mtume amesema, kwa hivyo hatuiwezi. Hii ilikuwa ni wakati huo, huu ni ulimwengu mwingine. Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati ule asema yani kuonesha kwamba yeye ni kiongozi. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni mtume na ni kiongozi wa wananchi. Kwa hivyo kama kiongozi ilikuwa ni lazima awaangalie raia wake, na wakati kama ule kulikuwa kuko na insecurity, kwa hivyo akawa ni lazima aweke precaution kwa raia wake. Akawaambia watu wake kwamba yoyote anayemwamini Mwenyezi Mungu na mtume wake, basi mwanamke asisafiri isipokuwa awe na mahrim. Hii ameweka ni kuhusu safety precaution, kwa sababu zama kama zile ilikuwa majambazi ni wengi mabarabarani, wanawake hushikwa wakaenda wakauzwa nchi nyingine. Kwa hivyo ni lazima mwanamke anaposafiri awe na mume na mwanamume mahrim yake. Sasa hatuwezi kuchukua kanuni kama hiyo tukaileta leo tukasema leo lazima tufuate maneno ya mtume kwamba lazima mwanamke asafiri na mahrim yake. Hatuwezi. Kwa sababu gani? Kwa sababu ulimwengu wetu ni tofauti na wakati ule. Ulimwengu wetu umeendelea. Mwanamke sahii anaweza kusafiri peke yake kutoka hapa mpaka Amerika na akakupigia simu kwamba mimi nimefika salama, bila tabu yoyote, bila shida yoyote. Kwa hivyo hadithi ziko na urfi yake. Hadithi Mwenyezi Mungu Subhanahu, Mtume sallallahu alaihi wasallam ndani yake kuna kanuni ameziweka kama kiongozi, lakini kanuni zile ameziweka kulingana na zama zake. Hatuwezi kusema kanuni kama zile tuzitukue tuzilete huku, lakini sisi tumetukua kwamba yale aliyoyafanya Mtume, yale aliyoyasema Mtume sallallahu alaihi wasallam na yale aliyoamrisha Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati ule, sisi tunatukua tunayaleta zama zetu hizi. Yani tumefanya kitabu cha Mwenyezi cha Mtume sallallahu alaihi wasallam ama hadithi za Mtume ama riwaya za Mtume ambazo kwamba amenasibishwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu hizi riwaya amenasibishwa, tutasema amenasibishwa kwa sababu hakuzisema yeye. Ni hizi ni an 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 fulan an fulan an fulan mpaka qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mpaka kwenye Baihaqi kwenye Sunanul Kubra utakuta an an imeenda mpaka 15 ama zaidi. Kwa hivyo ni haya maneno ni kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amenasibishwa, sio kwamba yeye aliyasema ama kayaandika mwenyewe. Kwa hivyo haya maneno ni Mtume sallallahu alaihi wasallam amenasibishwa yeye kwamba ameyasema. Kwa hivyo hadithi, ndugu Waislamu, hichi kitabu cha hadithi sisi tumekifanya ni tashrii dini, ni sheria za dini. Utasikia kwamba waambiwa kunyoa ndevu, Mtume asema hufai mtu kunyoa ndevu, kwa hivyo kunyoa ndevu ni haram. Sasa hii ni tashrii dini ambayo ukifungua Qur'ani husikii jambo la kunyoa ndevu. Kwa hivyo ndugu Waislamu, turudi katika kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii ndiyo nasaha yangu, turudi katika kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu asema, wanazzalna alayka alkitaba tibyanan likulli shay wa hudan wa rahmatan wa bushran lilmuslimin. Mwenyezi Mungu asema nimewateremshia hichi kitabu tibyanan likulli shay, kimebainisha kila kitu, hakitaki msaidizi yoyote kutoka katika kitabu chengine. Chenyewe kitabu kama hichi kimejieleza kwa uwazi ambao kwamba hautaki msaada wa kitabu chengine. Tibyana likulli shay wa hudan, na ni uongofu. Kitaka uongofu utaupata ndani ya hiki kitabu. Wa rahmatan, na ni rehma. Rehma zote, sheria ambazo kwamba zina rehma zimo ndani hapa. Lakini ukitaka sheria ambazo kwamba hazina rahma utazipata kwenye vitabu ambavyo kwamba ni vya wanadamu, sio kitabu cha Mwenyezi Mungu. Na mwenye kuweka sheria ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Am lahum shurakau shara'u lahum min ad-dini ma lam ya'dhan bihi Allah. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuambia, asema am lahum shurakau, ama wako na washirika wengine ambao kwamba wamewatengezea kutunga dini, sheria za dini bila ya idhni ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo turudini katika kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ili tuongoke, ili tupate rehma na ili tupate bishara kwa sisi ambao kwamba ni Waislamu.
Halqa itakayokuja tutazungumzia masala vipi utajua hadithi ni sahihi, vipi utaijua kwamba ni hadithi ni sahihi, na haitaki elimu nyingi kama tutakavyoona hapo. Wa ila liqain akhar bimashiatillah, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.